أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiwa tunaendelea na fiqhi, kitabu chetu Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, tunaishi katika mlango wa pili, yani albabu thani fi al-a'dhari al-mubiha lilfitri wa muftiratu as-saim wa fihi mas'alatan. Tunaishi katika mlango huu, kwa hiyo ndani yake kuna masala mawili. Masala ya kwanza ambayo tulianza, al-adharu al-mubiha lilfitri fi Ramadan, nyudhuru ambazo zinamfanya mwenye kuwa na nyudhuru hizo uhalali wa kutofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyudhuru hizo zinampa ruhusa, zinaruhusu Muislamu kutokufunga, yani au kufungua kwa nyudhuru hizo. Tulianza darasa lililopita, miongoni mwa hizo ni almarad, mtu akiwa na maradhi. Sambamba na hilo alichanganya na utu uzima, alkibar. Na pia tukasema jambo la pili as-safar, safari pia ni miongoni mwa vitu ambavyo anaruhusiwa mfungaji kutofungua, yani kufungua. Na leo tunaendelea na nyudhuru ya tatu ambaye ni alhaidh wa nifas, ni hedhi na nifas. Tuelewe katika funga kuna shurutu ujubi somi Ramadhani, kuna masharti ya wajibu wa kufunga Ramadhani, na kuna shurutu sihhat somi Ramadhani, na kuna masharti ya kusihi ibada yenyewe ya Ramadhani. Kwa hiyo katika masharti ambayo ni wajibu kufunga, miongoni mwa hayo ni mtu kuwa Muislamu, lakini kuwa baligh, kuwa na akli, yani asiwe mtu ambaye amerukwa na akili, mtu ana akili timamu, na asiwe msafiri, na kuepuka na vile vyote vipingamizi ambavyo vinamfanya yeye afungue. Nyudhuru hizo ambazo tunazizungumza. Kwa hiyo hizo ni sharti za ulazima wa kufunga Ramadhani, lakini sharti siha saumu Ramadhani, masharti ya kusihi funga Ramadhani ikiwemo na nia kwa mfungaji. Kwa ili sihi lazima awe na nia, na nia hii kama tulivyosema katika funga ya Ramadhani, lazima nia hii mtu ale nayo, asije kaitia baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli, basi itakuwa hamna. Hata kama ni Muislamu yupo, si mgonjwa, Funga itosii kwa sababu amekosea nia yake, hakuitia kwa wakati, kwa muda mwafaka. Lakini pia kuepuka na vile vizuizi ambavyo kama ni hedhi na nifasi. Haya ni masharti ya kusihi kwa funga. Kwa hiyo pia neno alhaidh wa nifas inaingia katika zile nyudhuru ambazo zinamruhusu mfungaji kuweza kufungua. Anasema falmar'atu allati ataha alhaidhu au nifas, mwanamke ambaye amejiwa na hedhi au nifas, tuftur fi ramadhana, yeye atafungua katika mwezi wa Ramadhani ujuban, tena katika hali ya lazima, si hiari. Atafungua katika hali ya lazima. Kajiwa na hedhi au nifasi, na muda wenyewe ni ima ameanza kufunga saa 1, saa 2, saa 3, ni muhimu kwamba yuko katika mchana wa Ramadhani, basi atafungua katika hali ya lazima. Wa yuhramu alaiha sawm, na ni haramu kwake kufunga. Walau samat, na kama atafunga, lam yasiha minha, haitosihi funga kwake yeye mwanamke huyo, haisihi. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu warda anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mjumbe wa Allah anasema, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hakuwe mwanamke anapoingiwa na hedhi haswali wala hafungi. Fadhalika min nuksani diniha, na hiyo ni katika upungufu wa dini yake. Kwa hiyo kuonesha kwamba mahalu shahid, mwanamke akiwa na hedhi hasali wala hafungi, kwa hiyo funga kwa inakuwa haipo. Wayajibu alaihim alqada, ni wajibu kwao kulipa baadaye. Liqauli Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa kauli ya Bi Aisha Allah mwiradhi, anasema Bi Aisha, kana yusibuna dhalika, yalikuwa si akitupata hayo. Fanumar biqada'i sawmi, tunaamrishwa kulipa funga hiyo. Wala nu'maru biqada'i sala, lakini hatukuamrishwa kulipa swala. Ama tulihimizwa kulipa funga, lakini hatukuhimizwa kulipa swala. Hadithi hiyo rawahu Muslim, nambari hadithi 335. Arabiu, jambo la nne ambalo ni udhuru ambao kisheria unamruhusu mfungaji kufungua au kutofunga. Alhamlu waridhaa, ni ujauzito na kunyonyesha. Alhamlu, ujauzito, waridhaa na kunyonyesha. Falmar'at, basi mwanamke, idha kanat hamilatan au mrudia, mwanamke akiwa hamilan, mjamzito, au murdia, au ananyonyesha. Na ulama lugha wanatuambia haikuingia hapo te, ikaja hamilatan au murdiatan, kwa sababu nature anayebeba mimba huwa ni mwanamke, habebi mwanamume. Kwa hiyo hakuna haja ya kukatea hapo. Kwa hiyo hamilan wa murdia, anayenyonyesha ni mwanamke, anyonyeshi mwanamume. Anasema ikiwa mwanamke ni mjamzito au ananyonyesha, wa khafat ala nafsiha, akahofia kwa nafsi yake mwenyewe kwa sababu ya kunyonyesha, au waladia, au akahofia kwa mwanawe aliyekuwa nawe, bisababi saumi, kwa sababu ya kufunga, kwamba akifunga na yeye mjamzito atapata madhara, hali itakuwa ngumu kwake yeye, anaweza akawa na hali ngumu sana, hata kupata maradhi ya kuweza kufanyia apoteze maisha. Na kadhalika akamhofia mwanawe kwamba kama atafunga basi hali mbaya kwa mtoto tumboni, au huyo anayenyonya atashindwa maziwa kunyonya. Mazingira hayo yakatokezea kwake yeye, jaza laha alfitru, kwake yeye inajuzu kufungua, kwake yeye inajuzu kufungua. Jamani, hii inaonesha wazi wa hadha min mahasini islam, na hii ni katika wema na uzuri wa Uislamu. Uislamu ni dini ya maumbile, dini ya Allah kweli kweli. Sisi ni viumbe wa Allah, kwa hiyo anatuendesha Allah kwa kutujua sisi viumbe tulivyo. Kuna wanawake, yani usichukue mmoja mmoja ukageneralize kwamba wote wako hivyo hivyo. Kuna wengine mashallah ujauzito wao hawaletei tabu, maskini ya Mungu, wanakula vizuri, wanakwenda. Kwa hiyo wanaweza wakabeba mzigo na wakafunga, lakini kuna wengine hawezi, hali inakuwa ngumu, nao ni wengi wao, kwa sababu ndani yake anakuwa anahitaji sana sana mlo wa mara kwa mara, na wakati mwingine kuna wengine wakiwa wajawazito hawezi kula, kwa hiyo kula kwao inakuwa ni tabu sana sana, seuzi akafunga inakuwa balaa zaidi. Kwa Uislamu ile umeliona na umetoa ruhusa kwa mwanamke wa aina hii, ima mjamzito au anaonyesha akahofia kwa nafsi yake au kwa mtoto wake, basi inajuzu kwake yeye kuweza kufungua. Haya tunapata wapi?
Lima rawahu Anas radhiallahu ta'ala anhu qala, Anas anasimulia, na huyu ni katika wale ambao walikuwa chini ya ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha wada'a 'anil musafiri shatra as-salati was-sawm. Allah tabaraka wa taala amemuondoshea msafiri nusu ya swala. Msafiri baada ya kusali sala kamili raka 4, nusu zima iondosha, piga raka 2 tu. Lakini pia amemuondoshea huyu msafiri na kufunga. Funga naye asifunge, karuhusiwa. Wa anil hubla, na yule mwanamke mwenye ujauzito, walmurdhi, na yule ambaye ananyonyesha pia asoma, wameondoshewa kufunga. Mahalu shahid, mjamzito na mwenye kunyonyesha. Wadaa Allahu inna Allah wadaa anil hubla walmurdhi as-sawm. Kwa hiyo kawaondoshea funga mjamzito na mwenye kunyonyesha, wao funga kwao imeondoshwa. Wataqdi alhamilu walmurdhi, na atalipa huyu mjamzito na mwenye kunyonyesha makana alayami lati aftarataha, watalipa ile sehemu ya yale masiku ambayo wao aftarataha, wamefungua katika masiku hayo. Wadhalika idha khafata ala nafsaihima, na hilo ikiwa watakofia kwa nafsi zao. Fa in khafat alhamilu maa dhalika ala janiniha, mjamzito akihofia yeye pamoja na yeye, lakini na jambo lake pia akahofia kile kilichokuwa ndani ya tumbo lake. Janin ni kitoto ambacho kimo ndani ya tumbo la mama. Hivi ndivyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Mtoto ambaye hajazaliwa anaitwa janin, ambaye bado hatumuoni, yuko ndani ya tumbo. Janin kwa neno janna, janin kitu ambacho hatukioni. Fa idha janna alayhi lailu raa kaukaban, atakapofunikwa na usiku kaonekani, basi akaona nyota au sayari. Kwa hiyo neno janin ni kitoto ambacho kiko ndani ya tumbo la mama ambacho hakionekani, basi pia kakihofia hicho. Au almurdia ala radhi'ihima, au mnyonyeshaji wakahofia kile ambacho nakinyonyesha, kinyonyeshaji chao, radhi' ile anayonyeshwa, wakamhofia huyo. At'amat ma'al qada'i, sasa wao watakula pamoja na kulipa. An kulli yaumin miskina, pamoja at'amat ma'al qada, atatoa chakula pamoja na kulipa funga hiyo. Chakula hicho nampa nani? An kulli yaumin miskina, kwa kila siku ampe maskini. Liqauli Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, walmurdi walhubla idha khafata ala auladihima aftarata wa at'amata. Anasema Abdullah ibn Abbas, mnyonyeshaji na mwenye mjauzito watakapohofia juu watoto wao, basi watafungua na watatoa chakula fidia. Maneno hayo ayazungumza Abdullah ibn Abbas. Rejea akhrajahu Abu Daudi wa sahahu al-Albani katika al-Irwa, warawa mithlahu an Abdullah ibn Umar, na amepokea mfano wake Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Abdullah ibn Abbas, lakini wanazuoni katika hili wamehtilafiana. Wako ambao wanasema kwamba huyu mnyonyeshaji na mjamzito, mbona ila yao ni moja na mgonjwa? Yani ni kama vile mgonjwa tu, kwa sababu tatizo kwamba kuendelea kufunga na hali ya kuwa mjamzito ananyonyesha, athari itakayotokezea ni yeye kudhoofu, na alivyokuwa mgonjwa naye anadhoofu, na ndio hivyo hivyo. Kwa ikiwa mgonjwa analipa bila fidia, na huyu kwa nini abebeshwe mzigo mzito alipe na fidia juu? Yani alipe funga na kulisha maskini, yani vitu viwili afanya, analipa funga na alete tuamu kama maskini. Kuna tofauti gani baina ya yule ambaye naye ni mgonjwa akashindwa kufunga? Alila wahida. Kwa hiyo wengine wanasema hapana, hawana haja hawa ya kuleta fidia, nao vile vile watalipa tufunga bila kuleta fidia.
Kwa sababu hawajafanya kwa makusudi. Ila waliosema hivyo wamechukulia kwamba kwa kuwa ameacha kunyonya, ameacha kufunga kwa sababu ya kuhofia mwanawe, na ujauzito kwa sababu ya kuhofia mwanawe, basi kwa kuwa amehofia mwanawe, si yeye moja kwa moja, basi atafunga na atatoa fidia. Sasa wanasema kweli na mtoto kahofia, lakini na yeye mwenyewe, kwa sababu akiathirika mtoto na yeye atafanya nini? Na ataathirika. Kwa hiyo sio kama kata mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo wanasema kwamba hawa bwana watalipa tu funga na wala hawana haja ya wao tena kuweza kuendelea kutoa fidia. Wasifanye hivyo. Na bali wako wengine sasa wanasema bwana, hao kazi yao moja tu, watoe fidia tu wala wasifunge. Wako wanaosema hivyo, watoe fidia tu wala wasifunge. Hizo zote ni kauli za wanazuoni katika masala haya. Sasa nasema shekhe, mashekhe wanasema katika chetu hichi, fatulakhas min dhalika, inafupishwa katika hayo, ana alasbab almubiha lilfitri arba, sababu ambazo zinapelekea ruhusa ya mtu kufungua ni nne. Moja, asafar, ni safari, walmarad, na maradhi, walhaidh, na hedhi, wanifas, na nifas, walkhawfu min alhilaki, na kuhofia kuangamia, kama fil hamil wal murdhi'i, kama kwa yule mjamzito na yule anayenyonyesha. Sasa tunaingia, alisema fihi mas'alatan. Masala ya kwanza zile nyudhuru ambazo zinafanya mtu asifunge. Sasa almas'ala thania muftiratu saimi, yale mambo ambayo yanamfanya mfunguaje awe hana funga akiyafanya, iko ndani ya funga. Kwa hiyo akiyafanya hayo funga hanayo, yanabatilisha funga ya mfungaji. Muftiratu saim, yenye kumfunguza, yanayefunguza kwa ule mfungaji, ayo yanabatilisha funga ya mfungaji. Anasema wa hiya al-ashya'u allati tufsidu ala saimi sawmahu wa tuftiruhu, ni yale mambo ambayo yanafisidi kwa mfungaji funga yake na kumfanya afungue asifunge tena. Wayuftiru saima wayuftiru saimu, na atafungua mfungaji bifili ahadi al-umuri talia, kwa kufanya mmoja katika mambo yafuatayo. Al-awwal, jambo la kwanza, al-aklu washurbu amdan, kula na kunywa kwa makusudi. Liqaulihi ta'ala, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli, kuleni na kunyweni mpaka ipambanuke, ibainike kwenu nyinyi al-khaytu al-abyad, ule uzi mweupe kwa uzi mweusi, utando mweupe kwa utando mweusi, na alfajiri katika alfajiri. Thumma atimmu siyama ila layli, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Kwa hiyo ina maana ukila na ukanywa muda ambao unatakiwa ufunge kwa makusudi, funga huna, kwa sababu muda wa kula upo, lakini umekula muda ambao si sahihi kwa mfungaji. Anasema faqad bayyanat al-aya, aya hiyo imebainisha annahu, ya kwamba la yubahu lisaimi al-aklu washurbu, si halali kwa mfungaji kula na kunywa baada tului alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri, hatta al-layli, mpaka usiku, yani ghurubi shams, kuzama kwa jua. Amma man akala au shariba nasiyan, ama yule atakayekula na kunywa hali ya kuwa amesahau, fasiyamuhu sahihun, funga yake itakuwa ni sahihi. Wajibu alaihi alimsaku, ni lazima sasa ajizuie kula tena atakapokula kwa kusahau kunywa, mara atakapokumbuka asiendelee kula na funga yake itakuwa sahihi. Lakini akikumbuka akaendelea kula, hapo funga hana tena. Lakini kama akikumbuka kaacha, basi funga yake itakuwa ni sahihi. Wajibu alaihi limsaku idha tadhakkara, ni wajibu yeye kujizuia, kwa maana kuto kuendelea kula pale atakapokumbuka. Au dhakara ana usaimu, au akakumbuka kwamba yeye amefunga, akakumbuka kwamba yeye amefunga, basi pale pale aachie kula, asiendelee, Funga yake itakuwa ni salama na endelee kufunga. Likaulihi sallallahu alaihi wasallama, man nasiya wa huwa saimun, atakayesahau aliyekuwa amefunga, fa akala akala au shariba au akanywa, faliutimma saumahu, atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, Allah tabaraka wa taala ndiye alimlisha na amemnywesha. Alhadith muttafaqun alayhi, Imam Bukhari na Imam Muslim, min hadith Abi Huraira. Wa yufsidu sawma bis-sa'ut, na pia funga inabatilika kwa saut. Saut, as-saut si tunahitaji katika lugha ya kileo, tukiwa tuna mafua kuna dawa tunapewa, tunavuta kwenye pua, weka navuta na huku navuta, inaitwaje ile dawa? Kama Vicks mfano, ile inakuwa kichupa hivi. Kwa hiyo unaitia puani, unavuta kwa lengo la kupoza nini? Mafua. Sasa ile ndio saut. Ile pia matumizi yake, ukitumia ile kwa umefunga funga hauna. Sasa dawa yusabu bil anfi ni dawa ambayo inakuwa inamiminwa kwenye pua kwa lengo la kutaka kuondosha mafua au kuponya mafua. Kwa hiyo unaweza kuivuta ile, au wakati mwingine kuna dawa nyingine sikuvuta, unanyunyizia nini? Maji. Yaani kuna maji na mafua yanakatika, au sio? Pia ile ndio hiyo inaingia katika mlango huu, funga utakuwa huna. Wa bikulli ma yasulu ila jawfi, kila ambacho kinafika kwenye tumbo, walau min ghairi alfami, japo sikutumia kinywa, mdomo, mima huwa fi hukmi alakli wa shurbi, kile ambacho kinaingia katika hukumu ya kula na kunywa, kal ibri almughadhiya, kama ile sindano yenye kulisha. Jamani, kuna sindano mtu anadungwa lakini inampa nutrition, mlo. Sindano ile ambayo anapigwa mtu kwa lengo la kumpa nguvu, basi hiyo itakuwa imefanya nini? Imemfunguza. Si lazima atumie kinywa moja kwa moja. Athani, jambo la pili ambalo linabatilisha funga, aljimau, ni tendo la ndoa. Yabtulu sawmu biljimai, funga inabatilika kwa jimaa. Faman jamaa wa huwa saimu, atakaye mwendea mkewe akamwingilia mkewe aliyekuwa amefunga, basi ajue kwamba batala saumuhu, funga yake batala siyamuhu, itakuwa funga yake imefanya nini? Imebatilika. Wa alayhi tauba wal istighfari, ni lazima atubie kwa Allah kweli kweli na alete istighfari hasa. Wa qada'u al-yawmi alladhi jama fihi, na kulipa ile siku ambayo yeye amefanya tendo la ndoa. Wa alayhi ma'al qada' al-kafara, na yeye pamoja na ile siku ilipa, na lazima kuna kafara maalum aifanye, ni dalili ya toba yake ambayo ikaitubia. Wa ya'tiqu raqaba, naye ni kuacha huru mtumwa. Fa illam yajid, kama amekosa, swama shahraini mutatabiaini, atafunga miezi miwili mfululizo. Fa illam yastati, akishindwa kufunga miezi miwili mfululizo, at'ama 60 miskina, atawapa maskini 60 chakula awape. Hivi ndivyo ilivyoanza hadithi ya Mtume Muhammad salama. Kwanza kuacha huru mtumwa. Uislamu haupendelei kabisa kuona watumwa katika jamii. Ameshindwa afunge miezi miwili mfululizo, inaonekana afya yake mgogoro, hawezi kufunga. Sasa itamlazimu kuwapa chakula maskini 60. Lihadithi Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema bainama nahnu julusun inda nabii sallama idh jaahu rajulun faqala, wakati sisi tumekaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghafla moja akajiwa na mtu mmoja, Mtume salama, faqala, yule mtu akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, halaktu, nimeangamia. Faqala malaka, una nini wewe mpaka useme umeangamia? Qala, akasema, waqa'atu ala imraati wa ana saimu, nimemwendea mke wangu, kwa maana nimefanya tendo la ndoa na mke wangu aliyekuwa mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mjumbe wa Allah akasema, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, Je, utapata mtumwa kumwacha kuwa huru? Qala la, sina uwezo huo. Qala hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, unaweza ukafunga miezi miwili mfululizo? Qala la, asema hapana. Qala hal tajidu it'ama 60 miskina, je, unaweza kuwapa chakula maskini 60? Qala la, yote akasema hakuna. Sasa ikiwa ameshindwa kumwacha huru mtumwa, maana yake nini? Mafi gurushi, au sio? Nafunga hawezi kwa mazingira yake yote hayo hawezi. Mjumbe wa Allah famakatha, qala, anasema msimuliaji, famakatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akakaa kitambo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabainama nahnu ala dhalika, wakati sisi tukiwa katika hali hiyo, utiya an-nabiy sallallahu bi'arakin fihi tamru, Mtume Muhammad sallallahu akaletewa kapu au pakacha, ndani yake kuna nini? Kuna tende. Wal araq al-muktal, araq maana muktal, muktal ni pakacha, lakini iliyotengenezwa kwa majani ya mtende, mithili kama hilo, kapu kama hilo. Qala, akasema aina sail, yuko wapi mwenye haja, muulizaji? Faqala ana, akasema ndo mimi. Qala khudh hadha fatasaddaq bihi, chukua hii na itolee sadaka. Faqala rajulu, akasema yule mtu, ala afqar minni ya Rasulullah, hivyo kuna mtu aliyekuwa maskini kuliko mimi ya mjumbe wa Allah? Fa wallahi ma baina labataiha yuridu laharabatayn, hakuna baina labataiha, labataiha yani Madina ina upande mbili, mlima huku na huku katikati, baina huku na huku, watu wanaoishi eneo hili, watu wote, hakuna katika eneo hilo ahla baitin afqar min ahli baiti, hakuna watu waliokuwa wanyonge maskini kuliko nyumba yangu mimi. Sisi ndo wanyonge wetu wa mwisho kabisa. Subhanallah. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tusema akacheka, ni mlazima cheka cheka Mtume salama, hata badat anyabuhu, mpaka meno yake ya huku akadhihiri, kacheka mpaka meno ya huku akadhihiri pembeni huku yakadhihiri. Thumma qala, kisha akasema at'imuhu ahlaka, sadaka hii sasa yani ilikuwa yeye apewe ili akatoa jikomboe, lakini kuonekana kwamba ameshindwa, basi pamoja na kumwingilia mkeo mchana Ramadhani, ameshindwa kumtoa kwa kuacha huru mtumwa, ameshindwa kufunga miezi miwili mfululizo, kashindwa kwa maskini chakula 60, kapewa yeye chakula kile sasa, na kafara imeondokea. Kafara fanya nini? Hadha huwa alislam, huu ndo Islam. Na hakuna sababu ila ni kwamba udhuru hana, ma lahu taqa, hana uwezo wa hayo. Kwa hiyo amesamehewa kwa hilo, wajibu wake tu ni tauba wal istighfar bas. Tuko pamoja? Kikubwa atafunga ile siku ile siku moja tu bas, lakini si kwamba yeyote ikitokezea naye atafanywa hivyo apewe yeye fidia. Hii inategemea na yule mtu mwenyewe na mazingira ambayo yeye aliyokuwa nayo. Kwa anaweza akapewa ruhusa hii. Kuna swala hapo huulizwa mara nyingi. Haya, mfano huyu mfungaji anaweza kufunga miezi miwili mfululizo, lakini kuna mwanamke ambaye ataingiliwa na mazingira ya utata katikati, ima kukutwa na hedhi au mfano wake, au sio? Hii ataipataje mfululizo? Usisahau na huyu mwanamume pia anaweza kaugua. Na hivi vipi? Kuna wanaosema funga inabatilika inabidi ianze upya. Sasa huyu mwenye hedhi itakuwa vipi? Itakuwa sote funga inabatilika, au sio? Wanachuoni wanasema kwamba huu ni udhuru. Kwa hiyo ikifika ile siku ya hedhi atastop, akimaliza anaendelea anaunganisha. Na huyu mgonjwa atastop kwa sababu anaumwa, akishapona anafanya nini? Anaunganisha. Muhimu isitimie miezi miwili. Mutatabiaini ni sharti, lakini ukiingia udhuru itaondoka hii kwa sababu ya udhuru uliokuwepo. Kwa hivyo Hivyo ndivyo sheria inavyoeleza na ndio halisia. Wa fi maana aljimaa, na maana ya jimaa, inzalul manii ikhtiyaran, ni kuteremsha manii kwa hiari, si kwamba imetoka bila ya, kwa hiari. Fa idha anzala saimu mukhtaran, akiteremsha huyo mfungaji manii kwa hiari yake mwenyewe, bitakbili, kwa kumbusu, kumchumu mkewe, au almas au lams, au kumgusa, au istimnai, au kwa kuji masturbation yetu, kujitoa manii, au ghairi dhalika, au kinyume na hiyo, fasada saumuhu, hapo itakuwa funga yake imefisidika, lakini hatuingia katika hukumu ya jimaa moja kwa moja, ikiwa imetoka katika njia kama hizi. Lianna dhalika min ash-shahwa allati tunaqidhu sawma, hii katika matamanio ambayo inaitengua funga. Walayhi alqada duna alkafara, huyu atalipa tu hiyo siku bila kuleta kafara. Hatakuwa na kafara ile, huyu atailipa hiyo siku ambayo ikaifanyia hivyo. Lianna alkafara la tazam ila biljima'i faqat, kafara hailazimu isipokuwa kwa jimaa faqat, liurudi an-nassu khasan bihi, kwa sababu ya kuja dalili maalum inazungumzia kadhia hiyo moja kwa moja. Amma idha nama saimu, ama mfungaji akilala, fahtalama, akaota ndoto, au anzala min ghairi shahwa, akateremsha mani pasina matamanio, kama bihi marad, kama yule ambaye mwenye maradhi, fala yabtulu siyamuhu, haibatiliki funga yake, lianahu la ikhtiyara lahu fi dhalika, yeye hakuwa na khiari katika hilo. Kalala, wakati mwingine ndio hivyo watu vya mlaili usiku, asubuhi pale akishamaliza kuswali anafuta muda kidogo, anapumzika msikitini. Sasa mtu akiwa kwenye itikafu hata saa 2 3 4 hivi anashtuka anakuta tayari kaota au imetoka wenyewe, basi funga yake anayo, hata kitu haraka enda kakoge basi, lakini funga yake anayo kama kawaida, sije kasema funga yake imeharibika, funga anayo. Thalith, jambo la tatu, ataqayyu amdan, kujitapisha kwa makusudi. Katika mambo ambayo yanaharibu funga ni mtu kujitapisha kwa makusudi. Wa ikhraj ma fil maida, naye ni kutoa kitu ndani ya tumbo, min taamin au sharabi, chakula au kinywaji, an tariqi alfami amdan, kwa njia mdomo kwa makusudi. Amma idha ghalabahu alqai'u, ama yakimshinda mwenyewe matapishi, wa kharaja minhu bighairi ikhtiyari, yakatoka kwa pasina hiari yake, fala yuathiru fi siyamihi, hilo jambo haliwezi kuathiri katika funga yake. Likaulihi sallallahu alayhi, kwa tamko lake mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake aliposema, man dharaahu alqai'u, yule ambaye atakayezidiwa na matapishi. Man dharaahu alqai'u, yule atakayezidiwa na matapishi yakatoka, falaysa alayhi qada, kwa kesi wajibu kulipa. Wa man sasqahu amdan falyaqdi, ama yule ambaye atakayejitoa kwa makusudi huyo atalipa. Waman istasqa amdan, atakayejitapisha kwa makusudi basi huyu falyaqdhi, alipe funga hiyo, maana akajitapisha mwenyewe kwa namna moja ama nyingine, huyu itabidi lazima alipe. Ama yule ambaye yametoka wenyewe tu pasi na hiari yake, huyu hawezi kulipa. Arabiu, jambo la nne, alhajama, hijama hiyo. Wa hiya ikhraju dami min aljildi duna aluruq, ni kutoa damu kwenye ngozi kinyume na mifupa. Famata ihtajama saimu, wakati wote atakapofanya atakapiga chuku mfungaji, fakad afsada saumuhu, hakika fakad afsada saumahu, ameiharibu funga yake. Likaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallam aliposema, aftara alhajimu walmahjumu, amefungua mpiga chuku na mpigwa chuku, mpigaji na mpigwaji. Wakadha yafsudu sawm alhajim aidan, na pia yafsudu sawmu alhajim, pia inafisidika funga ya mpigaji aidan, illa idha hajamahu bialatin munfasila, isipokuwa Atakapompiga chuku kwa zile ala. Ala gani? Unajua zamani ilikuwa hawa wanaopiga chuku hawa anakuwa anatumia, yani mdomo wake unakuwa karibu na ile mazingira ya kuvuta damu ile. Kwa hiyo yule manake atakuwa akafungua. Ama mtu wa sasa atakayempiga chuku lakini kwa kutumia zana ambazo munfasila, haziungani na moja kwa moja na ule mwili wa bwana moja kwa moja. Kama sasa hivi kuna vifaa maalum, anaipiga anakuwa mbali kabisa, anamchoma choma afu anamweka zile, anamvuta damu. Kwa hiyo huyo atakuwa mpigaji hatofungua. Ama yule anayepigwa anakuchuku ndo atakayefanya nini? Toka amefungua. Walam yahtaj ila masi dam, hakuhitaji kwenda kufyonza ile damu kama ilivyokuwa zamani. Katumia vyombo tu hivyo. Fa innahu wallahu a'lam la yuftiru, huyo Allah anajua zaidi, hawezi kufungua kwa sababu hakuenda mwenye kufyonza moja kwa moja damu ile baada ya kuitoga. Sababu kuna zamani kwa mtu anaitoga afu anaivuta ile. Wa fi maana alhajama ikhraju dami bilfasdi, maana hajama ni kutoa damu kwenye ile mishipa. Wa ikhrajuhu min ajli tabarru'i bihi, na kuitoa kwa sababu ya kutasadaki wakati mwingine, au afya au kutasadaki. Katika jambo ambalo sisi tumeghafilika nalo na ni sunna muhimu sana katika afya ya mwanadamu, basi ni hajama. Angalau wenyewe wanasema wanachuoni, umekosa kosa basi kwa mwaka mara, kwa umri wako ufanye mara moja, lakini at least kila mwaka ufanye mara moja. Wengine wanafanya kila mwezi, wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana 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 sana. Wanashauriwa hata wale ambao wana nia ya kwenda kuoa, pengine hajaoa au anaongeza, basi katika vitu ambavyo avifanye, basi ikiwemo hii, haifanye hii, kuna faida kubwa sana, kwa sababu unaitoa damu chafu inakuwa damu nzuri inaingia. Kwa hiyo mzunguko wa damu unakuwa wako vizuri zaidi kuliko mwanzo, kwa unakuwa tofauti na yule ambaye ana mazingira ya damu chafu afu haina msukumo mzuri, unakosa ni mambo katika ufanisi wake mkubwa zaidi. Na sasa hivi tunaonekana wanaume tumekuwa wazembe sana katika masala hayo. Nafika pale wanawake wanadai talaka, na mwenyewe katika sababu wanaume tumekuwa wazembe katika engo hizo, hatuna uwezo. Mjini tunafika haraka au tunachelewa kufika mjini. Hajama ni muhimu sana ndugu zangu, ni muhimu sana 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 sana. Tuna kero nyingi na mashtaka mengi sana, vijana tena bado wadogo tu, si watu wazima, miaka 35 30, mtu anakujia wallahi, anaambia bwana, mie na mtihani. Mtihani gani ulikuwa nao? Mimi bwana, nikikaribia ile jambo basi mzee anasimama kabisa, hawezi, analala kabisa. Kuna husda zimo, lakini wakati mwingine damu yako ni sababu ya hata hasidi kuwa na nguvu. Kwa ukipoa mbele ukaitoa, basi na wewe ukawa karibu na Mola kumuomba, basi unakuwa unapata nguvu. Kwa hiyo tunakuwa tunapata wepesi. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tunafika wepesi mjini au hatufiki hasa. Ya Rabbi tupe nusura katika haya. Anasema amma khuruju dami biljurhi, ama kutoka damu kwa sababu ya kidonda na donda, au qal'i dhirs, au kwa sababu ya kung'oa jino, au ruafi, au damu ya pua, fala yadhuru, hii haitodhuru. Lianahu laysa bihajama, hii si katika hajama, wala fi maana, wala haipo katika maana ya hajama. Kwa hiyo kutoka damu kwenye kidonda au kung'oa jino ikatoka damu au ruaf, damu ya pua, hii haidhuru kwa sababu si katika hajama, wala haina maana hiyo hajama. Kwa hiyo haingii ya kwamba mfungaji atakafungua katika mazingira, anaweza kang'oa jino bila kufungua, na ikitoka damu yake kwenye kidonda au puani, basi bado hajafungua, ataisafisha tu basi, ataendelea na kufunga kama kawaida. Alkhamis, jambo la tano, khuruju damai alhaidhi wa nifas. Damai alhaidhi wa nifas, kutoka damu mbili ya hedhi na damu ya nifas. Famata ra'at almar'a, muda wote atakapoona mwanamke dama alhaidhi, damu ya hedhi au nifas, aftarat, kafungua mwanamke huyo. Wajaba alaiha alqada'u, ni wajibu kwake yeye kuilipa funga hiyo. Likaulihi sallama fil mar'a, kauli yake Mtume Muhammad sallama kuhusiana na mwanamke, alaysa idha hadat, haikuwa kwa mwanamke anapokuwa na hedhi, lam tusalli wala lam tasum, Haswali wala hafungi. Kwa hiyo yeye akitokwa na damu ya hedhi na nifasi, funga yake hana na atailipa baadaye. Asadis, ya sita, niyatul fitri, kutia nia ya kufungua. Kutia nia ya kufungua, mtu kafunga alafu anatia nia ya kufungua. Subhanallah. Faman nawa alfitra, atakayetia nia kufungua, yani kula kabla wakati iftari, kabla wakati kufungua, wa huwa saimu, hali ya kuwa amefunga, batala saumuhu, imebadilika funga yake. Wa in lam yatanawal muftira, hata kama hakuweza kula chakula, yani yeye ametia nia tu, hata kama hajala, ile kutia nia tu kufungua basi. Wa in lam yatanawal muftira, hata kama hajala basi yeye amefungua. Fa inna nia, kwani nia ahadu rukunai siyami, ni moja katika nguzo mbili za funga. Fa idha naqadaha, akitengua nia hiyo, qasdan alfitri, anakusudia kufungua, mutaammidan lahu, akifanya kwa makusudi hilo, intaqadha siyamuhu, imeteunga funga ya. Kwa maana hiyo tuepuke jambo hili, tusichezewe na nafsi yetu katika jambo hili, sijikujia wala kufikiria kabisa. Jambo kubwa, ibada nzito hii, ina fadhila kubwa sana. Kwa hiyo isikupitie katika nafsi yako ukataka kutania, haiwi. Asabiu, ya saba, aridda, kuritadi, kuacha Uislamu. Limunafatiha lilibada, kwa sababu ukiritadi tu manake ibada huna. Miongoni mwa masharti ya kufunga manake Uislamu. Kwa hiyo ukiacha Uislamu manake nafunga haipo kwako. Liqaulihi taala, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirina, ikiwa utashirikisha basi matendo yako yatafutwa, huna kheri tena na utakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii, kwa hiyo mtu akiritadi manake funga yake haipo tena, amekosa sharti ya lazima kufunga ambaye ni Uislamu. Tufike hapa inshallah taala. Nadhani wiki inayokuja tutakuja kwa kumalizia na tutastop kidogo kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah taala. Kama kuna maswala mwenye matatu tunaruhusu kabla kufunga darasa yetu. Naam. Ndani ya maudhui. Tayeb, liko swala jingine kwa ajili ya kupima. Ushakuelewa? Ushakufahamu aina tudam, ikhraju aina tudam. Mwalimu hajama, maana ya kwamba wewe utakuwa umefungua kwa sababu miongoni mwa sababu kwamba ina maana umetoa damu katika mwili wako, utadhoofu zaidi. Kitendo cha kufunga maana unapunguza kasi ya damu. Sasa ukaitoa unazidi kudhoofu zaidi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kudhoofu ndo hakitakiwi, ndo kaambia ufungue ili si dhoofu. Sawa? Sasa kwa lugha yako wewe, ina maana ikiwa mtu damu ni nyingi na madhara akataka kuitoa katika mazingira kama yale, vipi huyo atakuwa kafungua? Ndo swali lako liko hapo, sio? Damu nyingi na ina madhara kwake yeye, wingi wa damu, akataka kuitoa katika mazingira kama yale, huyu atakuwa amefungua? Wako wengine wanasema hajama kwa maana hiyo itakuwa haijamfunguza mtu. Wako wengine wanasema hivyo, hajama kwa maana hiyo itakuwa haijamfunguza mtu. Sasa huyu atatoa damu katika njia ya kawaida, hamna tatizo. Kuna njia ya kawaida ya kutoa damu. Kwa hiyo itakuwa hamna tatizo ikiwa damu nyingi haina dhara, bali inamletea dhara kuwepo kwake. Akitoa haitakuwa tofauti na ile kutoa damu katika hali ya kawaida kuletea ukadhoofu katika hali yako ya kawaida. Mwalimu, kuna tofauti baina ya kutamani na kutia nia ya kubadilisha saumu. Sasa kama ukiona chakula imekujia tamaa tu chakula, kesi nyingine, lakini imekujia tamaa na ukatia nia kufungua, hapo kesi nyingine. Madhali hujatia nia kufungua, basi funga kutoka unayo. Shekhe wangu, kutoa damu kwa ajili ya kipimo kujua malaria yako na mfano kama huo damu kama ile haijafunguza. Tumezungumza hapa mfano kidogo na ile utakuwa hujafungua, funga yako naye kama kawaida. Naam Sheikh.
Naam, mimi naulizia kuhusu kupunguza kwa wale watu ambao anaonja kwa ulimi halafu anatema. Kwa mfano mihogo, anaangalia mihogo ni chungu au la, halafu ana test kwa ulimi halafu anatema mate. Au kwa kina mama wale walikuwa wanapika, anaonja halafu anatema au
Kuonja umefunga bila sababu za msingi ni karaha, inaenda kwenye uharamu.
Anayeonja kwa sababu ya msingi, pengine mpishi, hamna tatizo. Muhimu tu aonje. Unajua maana kuonja? Sio kuingia tumboni. Sasa baki hapa kaitema, hamna tatizo. Ama yule ambaye anaonja haja hana sababu yote ya msingi, anaonja tu basi, ni karana inakwenda kwenye kuharibu funga yake. Kwa hiyo asifanye hivyo, ila atakayefanya hivyo yule ambaye anafanya hivyo kwa udhuru maalum, kwa sababu kwamba chakula hichi lazima kiwe tested, kieleweke, ili angalau watu wale vizuri. Kwa hiyo hamna tatizo, akionja kwa njia ile, asikimeza, akatema, akarejesha funga yake kwa kawaida, haina tatizo.
Huyo anayenunua mhogo sokoni, mfano naye sababu mihogo mingine michungu.
Yote sawa sawa mali, yote sawa sawa, yote sawa sawa.
Sasa.
Muhimu tu kwamba isiingie, katesi karejesha, basi haina tatizo. Inshallah tufike hapa, tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake asitunyime kupata mwezi huu mtukufu Ramadhani ambao tunatarajia muda si mrefu inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.